Jubilei sio mkopo. Kufikia jubilei jamani, miaka 50, mimi nikiangalia umri wangu kwa kweli ninastahili kumuita babu, sio baba. Sasa MC namba 2, baba alipokuwa anapewa daraja la upadri, sijui wewe kipindi hicho ulikuwa unaamini nini enzi za utoto wako?
Naam, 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 naam. Ndio, ndio.
Hebu tuambie.
Kwa kweli kumbukumbu zangu ziko vizuri katika hili. Miaka hiyo mimi nilikuwa naamini Umasai ni wito. Naomba mnielewe vizuri, kwa sababu niliwahi kuulizwa unasoma ili uje kuwa nani? Nikasema na mimi ninasoma ili nije kuwa Masai. Kumbe Umasai au Masai ni kabila tu la watu fulani wanaoishi huko Arusha Arusha na sehemu zingine. Hiyo ndio experience yangu kubwa ya utotoni.
Na kwa sasa unaamini nini?
Naamini tu Wamasai wamechangamka basi.
Basi hongera sana.
Asante, asante.
Na Mwadhama Kardinali Pengo anatoka jimbo Katoliki la Sumbawanga.
Ndio. Ndio, ndio.
Ile parokia inaitwaje?
Ile parokia bwana, jina lake ni gumu. Nikiweza kuliandika nitakusomea.
Basi naomba nikusaidie, maana matamshi ya Kifipa kidogo yanahitaji uwe mzoefu pia wa lugha ya Kiitaliano.
Hebu soma. Ndio, ndio.
Ukisikia mwala lauli.
Eti.
Sasa babu yetu Kardinali Pengo anatoka parokia ya Mtakatifu Adolf, parokia ya Mwaje. Mwaje.
Wakuli babu Abeli mwe.
Kuli babu abe. Sasa parokia hii ya Mwaje, zamani zile wazungu walipofika kule walikuta Wafipa wale wanaita umuwazi, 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 maana yake ndani ya damu, umuwazi. Sasa wale wazungu walishindwa kutamka umuwazi, wakasema mwaje, mwaje, mwaje. Basi na Wafipa nao wakachukua hivyo hivyo mwaje, mwaje mpaka leo. Hapo ndipo mahali ambapo baba yetu au babu yetu anatokea. Na mahali pale ukienda Sumbawanga kuna ndugu yetu mmoja, ukienda ukanda wa kule wanaamini kwamba yeye ni mtakatifu. Huyo anamuita Mtakatifu Abeli. Ukienda maeneo ya makaburi utakuta kuna kaburi moja limejengwa vizuri kabisa. Watu wanaenda pale kuhiji kutoka maeneo mbalimbali mpaka Dar es Salaam huku wanafunga safari kwenda Sumbawanga kule kwa ajili ya kwenda kusali kwenye kaburi la Mtakatifu Abeli. Huyu alikuwa ni mfanyakazi wa parokiani, na basi maisha yake yalikuwa mazuri, na alipofariki watu wakaendelea kumuenzi. Sasa kilichokuwa kinatokea sasa katika kaburi lile, hao watu waliokuwa wanaenda kama mahujaji walikuwa wanaenda kuchukua mchanga pale wakiamini kwamba watasaidiwa katika matatizo yao. Kumbe katika kuchukua ule mchanga wanachimba, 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 wanachimba. Sasa jimbo mahalia likasema hapana, lazima tufanye kitu. Ndipo wakaamua kujenga, kuweka malumalu na kufunika kabisa kwa paa ili kwamba eneo hilo liendelee kubaki salama. Hayo ndio maajabu ya Sumbawanga. Hayo ndio maajabu ya Sumbawanga. Na huko Mwaje, kulimwaje, wanasema kulimwaje, kulimwaje ambako baba anatokea huko, ni moja kati ya parokia za mwanzoni kabisa kujengwa na wamisionari kule Sumbawanga. Huwezi ukaongelea historia ya Sumbawanga pasipo kutaja parokia ya Mwaje, jimbo la Sumbawanga. Vivyo hivyo huwezi ukaiongelea Segerea Seminari pasipo kumtaja Kardinali Polycarp Pengo. Makofi kwake jamani. Huyu babu yetu ndiye mwasisi na rekta wa kwanza wa seminari yetu. Ukiona majengo ujue kuna sehemu ya ushiriki wake katika kufanya ile plani Kwamba hapa kutakuwa hiki, hapa kutakuwa hiki, na kung'oa visiki. Unajua ile eneo ni linaonekana ilikuwa msitu zamani. Kumbe yote tunayoyaona hapa ni kwa sababu yake. Ndio maana katika sherehe hii ya leo tunamuona hapa mbele. Kwa kweli anatabasamu. Mnamuonaje? Muoneni vizuri. Muoneni vizuri babu yetu. Babu wetu tukukutaizia kunilelo li wiza pa kuikala ponga naswe tuku TV umwene alo kukuchema, alo kukuchema, tumendele kukulombela. Naomba niishie hapo. Naomba.